What's up, good people? It's your girl, Miss Mwanja Ndung'u, on yet another one. This is the 1% Club alongside my co-host,
Joseph here. Welcome back, welcome back.
Kanajifanya kapole na si kapole. And we have, and
Cedric.
Call.
all right, yes. Karibuni sana. Nafaa kuambia karibuni kweli.
Asante, asante sana.
Anywho, don't feel at home. Don't feel at home.
We actually
Kama to feel at home kweli.
Well, we shouldn't feel at home too much.
Mfeel mumefika sana.
You can be replaced.
But
Yeah, you can be replaced.
and you will be replaced.
You will. You will be taken off.
Yes. So I don't know. I feel like Nairobi is one, just Nairobi as itself is one crazy place to even survive 24 hours in. Ama it's just me, because lately everything is just moving anyhow. The matatus, the what, I don't know. Nairobi is extreme sports. I have a cousin who recently came to Nairobi. Like, he's from upcountry. He's like, everything is happening because, you know, it's peaceful out there. So he used to have issues with his ears because anafeel hiyo kelele ni mob.
Sure.
Anafika mahali ako confused because ako like, ni nini all of this I have to take in?
And everybody's busy.
Man, hakuna mtu akona shughuli yako Nairobi. Siku hizi hata good people. Would you stop if somebody stopped you kwa street hata kuuliza direction? Bro, unataka unishike na drugs.
Unashika simu kwa
Not
Alafu uniibie.
unashika tu simu. Unashika simu, wallet, unadai aje?
yeah, not today. I'm not trying.
Beshte yangu alishikana na wezi fulani huko, wameshikana tu na yeye. I don't know what they use on her. I think it's the devil's breath. Wameshikana mkono, wamezunguka Nairobi parliament wapi. They took her phone, everything. Yani yeye baadaye ndo ako like, what was happening?
Ndio na realize
Yeah.
Yeah, so you see, and these days even the elderly ama nani, you cannot trust anybody. Because I've heard these stories that are online and I'm like, ati uliibiwa na mama mzee. How did it happen? You know? But wakaja
For job.
Wako job.
Nairobi ni shamba la mawe.
Kila mtu wako job tao.
Kuna msee alinikona alafu akaniambia unajua kila mtu amekuja kutafuta, bro.
Na wanafaa kulipa taxes pia on everything they are taking
Eh.
Bana.
from everybody.
What? But there's this video that was trending of this guy mwenye alipigia msee simu, conman.
Mm.
And then msee ako like, ah, bro, sijui alimtukana or something happened.
Akamwambia
Ako like, unajua hii ni hustle yako.
ende ucharaze mwingine.
Acha nikawa konge konge. That's what he usually says, yeah?
Acha nikakonke wengine.
But has that ever happened to you?
These people have called me, yeah.
The phone call. Yeah.
Like, bro, trust me, like, what was it? Like Jan. Jan mi nilikoniwa.
Allah.
Yeah.
No katumado.
No, sikutuma do.
How are you, con?
Sikutuma do. So nilitoa do PayPal and it was supposed to pitia this other app. I don't know what's the name of that app. Okay, stay mentioned though. Wasilete shida. Then my money got stuck and then I had to report to them.
Uh-huh.
And then I report to them and then wale wase niliona wanaweza nisaidia niliwapata Twitter.
Ah, sasa sikia kwenye alitoa watu hata yeye.
And then nachukua number Twitter and then I call that person. Sasa si wana pretend wao ndo hiyo kampuni. I swear to God, this happened to me.
Uh-huh.
Like my mom knows like tulikuwa na yeye hiyo kitu yote ikifanywa hapo.
Mpaka aliambia mama yake. Uh-huh.
So this guy ananiambia nipatie details. Imagine I even go as far as kumpatia details za account yangu.
Kwa karibu kumwambia hata tuko brothers watatu.
Oh my God. Allah.
Wawili. Na nimesahau
Tunaishi pale hivyo.
Like bro, exactly.
kuambia our maid is called na Yvonne.
It wasn't a lot of money because ilikuwa like 2300, lakini bro nilituma and then huo msee akazima simu after amefanya hivyo vyote, akazima simu na akadisappear.
Uh-huh.
alikuwa ashapata
Wow.
It actually happened like
ya leo.
Saliba 2300 akaenda. But can you imagine kama ameibia 10 other people like you?
una exactly like
Unajua umeniambia hivyo nikakumbuka kuna mtu alienda na tao yangu. Unaona
Uh-huh.
agent wa nyumba.
Allah.
So actually nimekuwa nikiplan kushift since January. So you know because there's no time kutafuta nyumba here and there. So unatafuta agents, eh? These people wako, oh, we look for house, yeah, you pay them, wanaenda wana hustle.
Brokers, brokers, because you're lazy.
So this agent was like, okay, it will cost you 3K. Sijui, kwanza sema 25.
mm.
Shanga 25 na unazunguka Nairobi uko sure? Nikasema tu ni sawa. But deposit eka tao. Nikamwekea tao. Kaambia, so see, after a month I was supposed to go and See the house yenye amepata or whatever. Juu ako na mapicha. Picha nazo ako nazo. Hii nyumba iko Tendegwa, sijui iko wapi. Picha hizo video zote na ako nazo.
Ameiva kwa kazi yake.
So mwezi moja ni picha tu.
Mi sitaki uzembe.
So end of month naambia tuende.
Mm.
Tululu.
Kwanza ni shosho alishika simu yake.
Ati?
Like an old lady. Ati, "Hello." I don't know ni yeye alikuwa na act. Sijui kama ni yeye alikuwa amekuwa the shosho.
Eh.
Nikamwambia tu ni sawa. Nikamwambia tu ni sawa. So thao. Like thao.
What?
1000 shillings.
But you know, these people have spoiled the market for business people. You know why? Because a lot of business people would want you, let's say you're buying a shoe, I'd want you to pay prior so that I can send it over to you. We just have to build that trust. But sasa venye Wakenya wameibiwa sana, akole design ya nitumie na mimi niko like siwezi kutumia mzigo na siko sure kama utalipa. Let's say I'm selling cameras. It's worth 120,000. You tell me you cannot pay prior. You want to come and you want it to come so that you can pay. And I'm sending it via courier. Si ati natuma mtu wangu asimame hapo angoje do. Ukimpatia do akupe. Do you see how risky it is for a business owner?
Wameharibia hadi the freelancers.
Man,
Mm.
So hivyo nikakumbuka what happened to OLX.
OLX imekuwa Jiji ama ni mimi niko misinformed? Ama Jiji is not OLX? Ama OLX ilidai Jiji kakam.
So Jiji bought
Hey, wait, OLX ilikuwa
Hebu tuambieni
OLX.
inafanya nini?
guys, cause labda tuna
OLX ilikuwa inafanya
I don't know,
spread
nini?
like
rumors.
OLX ilikuwa you, it was like you are selling your things through that platform.
OLX ilikuwa second hand.
Oh, like
Umechoka na hii saa yako,
Yeah.
ah.
nauza hapo hivyo and then
I think sometimes you just have to go with your gut, because wacha nikuambie, like, trust me, like the worst thing you want to be is the most cynical person ever,
gati kudanganyangi. Alafu unasema nilikuwa najua.
Ay, by the way, you'll never move.
because you'll never move, you'll never do anything.
Utakuwa tu ah, uh-uh.
Exactly.
Ah, uh-uh.
Nilisikia mse alisema ati sijui alifanywa hii, siwezi jaribu.
Siwezi jaribu.
You'll never do anything.
Nika hizi stories, si hizo stories zimekuwa pia za Bolt and Ubers. I've never had a very rough experience isipokuwa ile ya maybe ametumia sijui njia mbaya ama amekuitisha more money.
Jo nishaipelekwa route niko like, bro, tunaenda wapi? Ah ah. Tunaenda wapi?
Yeah.
Hadi nikamwambia acha nikuje niketi hapo mbele.
Well, I mean,
Kwani you sit at the back?
I mean, sit at the back.
Me, I can't sit in front with you.
For real?
Ai, mbona tunakaa nawe mbele?
If tunakaa tukiambiana,
Imagine sijai keti nyuma unless tuko wengi.
hey, unawatrust your design.
Mimi nakuanga like very no, sasa nakanga mbele because I don't trust them.
But you know when you're a driver, it's okay, but when you're a driver, you don't like to see another person's driving, so you'd rather sit behind.
Yeah. Mm.
Because utakuwa unaona vile mpiga kono kwa wow, ni mimi tu naona, you know.
But sometimes kwanza with these situations unasikia that have been going on, sijui mtu anadragiwa na Uber driver, like,
I've heard those stories.
I think some of these situations that are this extreme, some of them mi naonanga zikiwa exaggerated kwa sababu
okay, I'm not saying it doesn't happen, but
True. Watu wanakuwa yeah, ai, stories watu
especially kama kitu inatoka Twitter, like, you know, everybody, yeah, because
But we've seen them even on TikTok and whatnot.
because like you don't
but
everybody on Twitter is trying to farm for engagement, you see.
understand like how. Yeah.
So and huwezi sema, like, you have to be a sensationalist ndo ubreak through hiyo kazim ya Twitter, unaona?
Break even.
So you have to say something very crazy ndo watu wakuamini.
Ndo watu wa share. Ati bro, wacha nikutumie, umeona?
Exactly, you see?
Because you're gonna see it, you'll send it to him, you'll send it to me, you'll send it to him.
Yeah.
Yeah,
Umesikia hiyo?
Imecirculate.
cause
Umeona hiyo?
Umecheki?
nani ashaiona Uber driver amepelekwa kotini?
Sijaisikia hizo kesi. Ama zinaendanga chini ya maji.
No, even for just a small thing.
And the information is there. Their details iko hapo.
Information is there. Exactly.
Yeah, true.
But sasa, you see what was happening with the Bolt people? I have a Bolt account. I'll give it to Abdul. My car is probably a Vitz. He has a Daihatsu. So, it has happened to me. Unapigia huyo msee jina yake kwa app ni Kioko. Huyo akinipigia ananiambia, "Nicole, nikuchukue wapi?" Niko like, naona uko na Daihatsu. Hapana, niko na Vitz.
Unaangalia KCA, una
Yeah. Sasa
Utakosaje kuhijackiwa?
you see that's where the problem is.
Yeah, that's what the problem was.
Oh, unaona hivyo na bado unaingia.
No, exactly. Na naivety yako yote unafikiria juu ni ile namba namba.
Why would you? Eh.
Sisi, sasa nikwambie the secret. Mimi naweza kupea strategy ya kudeal na those kind of situation, yeah.
Aha, master.
Anytime uko kwa situation like that and you feel hapa niko kwa situation inaweza anza kuengage hiyo jamaa ball na unampigisha zile story mbaya.
Inaweza ni ramba.
Mwambia, bro, wewe unaweza fanya nini ukiwa umetoka kuwa masaa yako?
Hey!
Like ati mimi niache tu hapa chini najua natafutwa. Like you understand, unafaa kuwa smart. Wacha nikwambie. There's a day, ni kama tu jamaa tu ile alikuwa ananifuata. You see at our home, una walk through some forest, yeah?
Mm. Uh-huh.
Na it's dark, nini, jungle.
Jungle.
So when you're walking, jamaa fulani walikuwa piga story wakaambiana, ah, wacha tu. Ni kama walikuwa na, so mimi naona jamaa zinakuja, nikistop jamaa pia zina stop.
Jamaa zinakuja.
Naambia na hapo mavitu hakuna. Nikitembea wanatembea. Najua nilifanya nini? Nenda on the side nikachukua mti.
I just took a road, nikaanza kuivuta tu kwa barabara hivi na nika reduce speed ile yenye saa kujeni. Wakuja, hawakunifuata.
Hakukam.
Like, lakini naomba wasikuje. Nimeshika hiyo mti lakini nawaambia ndani najiambia msikuje, lakini nawaambia kujeni. Nikishika hiyo mti nikaa nawaambia kujeni. You understand?
Walijua ndo wataenda hapo wakiwa
Yeah.
Like there's a tell us about that day.
victim sasa.
There's a story he was telling me about how he almost everybody got robbed, but he didn't get robbed.
Okay. Tulikuwa tunacheza FIFA.
Ah, huyu boy atuambie tu story rahisi.
What ni nani?
Alikuwa pate ya wagonjwa.
You can't even tell your ever tell us that story.
Eh.
Unajua my friend was hurt, yeah?
Tuambie ulikuwa kwa kitchen pia wewe.
So unajua tulikuwa tunacheza FIFA.
Wana.
Uh-huh.
We were just chilling, tulikuwa tumetoka class. Campus, tulikuwa tunacheza FIFA. Then out of nowhere, unajua FIFA the way they sit back to back, kucheza huku, kucheza huku, kucheza huku. So tukasikia tu, vijana mnavuta bangi hapa, laleni chini. So when you hear that unafikiria makarao
Ni makarao.
Aha.
na wamevaa makabuti na everything, sisi wote tukalala chini.
Mafala.
So mimi nikapip. Kupip naona hizi jamaa. Mmoja kwanza alikuwa na tata hapa, niko karao mgani anaingia tata.
Huwezi kuwa polisi.
So my friend alikuwa ameketi kwa mlango hapo almost. Kitu ya kwanza akachapwa na pistol kwa mdomo. Kalala chini. So kulala chini, mimi naona damu hiyo side yake. Unajua sasa kauoga kanaanza.
Kukuingia.
Karao amechapana na pistol damu, karao amepiga tata, sikuwa naelewa. Mnavuta bangi, wakafunga the door.
Mhm.
So they closed. Mmoja akabaki nje kusema, oh, vijana wa bangi lazima tuwashike. So huyo ni wa kusafisha rada. So
Oh.
Oh.
everybody thinks these are police wamekuja hapa.
Game imechange.
Sure.
Na kumbe tunaibiwa huko ndani.
Eh.
So boys akasema simu simu simu. So nilikuwa nimetoka kununua my Tecno phone.
Hey!
Akasema hii simu yangu mchukue.
Eh.
Ah, hii simu.
Liwe liwalo.
Na hiyo wakati I was dating na nimetoka kuambia girlfriend na kupigia in 10 minutes ama unipigie in 10 minutes.
Na Tecno ni mpya.
Ah, ni mpya.
Nataka mpya.
Ni mpya. Ai. Unajua nini? Nimetoka kumwambia nipigie in 10 minutes.
10 minutes.
Na hii 10 minutes niko kwa wizi. So yeah, ni usinipigie.
Eh.
Nikachukua my Tecno, hakuna time ya kuisilent.
Mm.
Umelala chini.
Mm.
Nikachukua nikaslidisha chini ya sofa.
Mm. Mm.
So kila mtu simu, kila mtu anaamka unatoa na simu.
Mm.
Kufikiwa nikasema sikubeba.
Mm.
Jamaa akaniangalia. Nikasema sikubeba.
Mm.
Leta pesa.
Mm.
Wale nilikuwa tuchwani.
Mm. Ah.
Mwambia shika.
Eh.
Tukarudi chini. Boys akaambiwa fungua hizi FIFA zote pia zote. Boys aliunscrew na mkono.
What?
Yeah.
Uoga ni kitu mbaya.
Eh.
Like iko wapi screw? Anatoa hivi screw na mkono.
Eh.
Yeah.
So yeah, me my phone haikuenda na alienda tuchwani. Everybody simu yao ilienda ni.
Na stock
So mimi
What's it?
ya PS.
nilitoka, mimi natoka natoa simu. Watu wanaangalia zile za hai.
Bro, wewe ni msaliti, ulikuwa na hawa watu.
Hai.
Yaani mkora.
Ti bro simu yako ijaenda. Ambia mimi niliacha huku chini. Ai. Boys anaangalia zile za hai. Hivyo ndio nilibahatika na phone yangu na nikaenda.
But you know when things like that happen, a lot of people don't have your critical thinking.
Yeah. Unajua tulikuwa tunafikiria best yangu tuamke, tushike mmoja, lakini tunasema tujui mwingine kako na gun. So tunaongea hapa chini. Au boys tunaweza muangusha.
Ah, umse hakuwa witi. Akili yake ilikuwa inafikiria demu yake anampigia 10 minutes. It wasn't wit zenye ilikuwa ati afanye haraka hivyo.
No, but alikuwa afikirie hii simu ikipigwa hapa hivi nimesema sina.
Hey, by the
Exactly. Si ndio hiyo sasa.
Nini ita happen?
In the next 10 minutes simu inafaa kupiga.
nilikuwa jua ndakanyagwa. Nilijua ndakanyagwa shit.
Ungeuliza hii ni simu ya nani? Wasee, hii ni simu ya nani?
Alafu unajua nimetoka kuambia this guy sijabeba simu.
Eh.
Alafu nimempea tu tuchwani. Unaelewa tuchwa like haja feel ni kama amenibeba kitu.
Eh.
Tuchwani, yani nimekuja kuibia alafu natoka tuchwani.
Hiyo ilikuwa ya kutoa. Hiyo ni
Unani enjoy yani.
Like umenibuy airtime.
Eh.
Unaelewa? So alafu wakatoka tio nduthi wakapiga, aro, leta gari, leta gari, na gari ilikuwa nduthi, wakaingia kwa nduthi so by the time tunatoka tunasema hao ni wezi.
No way.
Ah, alishafika huko.
No, walikuwa watu wangapi?
Watu wawili.
Watu wawili.
Mlibiwa watu wawili.
Watu wawili ndani, mmoja nje.
Ay.
Na nyinyi mlikuwa wangapi mlikuwa ndani?
Na wanduthi mwenye wanaume karibu 6 7 tumejaa hapo.
Na si mngefinya hao watu.
Ah!
So unajua mmoja
Walikuwa na gun?
But gun,
ameshika pistol.
Sure.
Oh.
gun.
But you're not sure it iko na nini.
Mmoja ameshika pistol. Anakupoint akikwambia nipe simu.
No, you don't want to risk it like
Yeah.
Mmoja anakuambia nipe simu. So mimi naona hii gun pia inalia hii kitu ni origin nini, but siku hizi huwezi jua.
bro. Huwezi jua.
Yeah.
Yeah, siku hizi huwezi jua.
Kuna zile props.
Me nishaisikia story ati wasee walikuwa wanaibiwa Karura kwa mat. Ukusikia ka story ka hiyo?
Hebu tell me, Karura gani?
Yeah, hapo nini? Sijui tangu aji. Ase wameingia kwa mat na ni wawili. Msee mmoja ati akasema ati gun ni fake. Na imagine msee alishutiwa kwa kichwa.
Si ndio nakwambia siku hizi
What?
So don't ever risk
huwezi jua.
Haiwezi risk. Juu pia yeye ako na uoga.
Exactly.
Unajua a thief anajua ukichukua hiyo gun kwa mkono yake tu na umshike hivi.
Venye utamfanya.
Ah, yeah, wewe umemkanyaga vibaya. So pia yeye hataki kukua but atakuwa.
Exactly. Unajua hata ufikiria wagondi ni mafala, like umse anajua what is at stake.
Eh, anajua ni yake.
Na yeye anajua life yake ndo iko at stake.
Kwanza yeye anaangalia yake.
Exactly. Eh.
Anajua mkimshika. So ukiona tu gun una chill. Eh? The moment mtu ameshow up na tool, we chill.
Then there's nothing as horrific as, have you ever thought about it? Umejipata kwa scene, let's say it's a matatu, they're usually 22 seaters, hizo mabasi. And then you're in a 22 seater and madingo waingie and then you know one of the guys. Unajua wase lazima watakuua walai.
It depends na mnajuana nao aje.
Ambia bro, sister sema.
Mnajuana nao aje.
No, as in you know them from primary school. Yani msi hata hamna close.
Kazini yako akaingia, I don't think unaweza mado akiwa hapo.
Uko sure?
There's a movie
Uko sure? Anaweza kupeana bro.
I don't think so. Ah, zi.
ni vile I've forgotten. There's a movie.
Atajifanya hata akujui.
Ya Kenyan ones, you know. Inaitwa
There's a movie yenye sijui the son was robbing a bank akapata mzee yake alikuwa ameenda sijui kudeposit.
Oh my God.
Eh.
What happened?
Eh, kwanza the mzee alisikiza sauti yake akasema ile tu akapenduka nikaupenduka tu useme Joseph.
Ah,
Boys akapose. Aya.
Mzai. Rada.
kunaenda aje?
Mzee niko mboka.
Niko busy.
Nikomboka.
Niko busy.
Chill tu.
Eh.
Nitakupea kati yako eh.
What?
But I think like msee akakumada juu amekukuta kwa situation kama hiyo, I think there has to be something wrong with them themselves.
Eh, kani beshte yako sidhani anaweza.
But the problem is, let's say, let me tell you, you see how this, okay, I don't know how they
Haezi kumada.
Naona kaa ni neighbor mwenye uongeleshangi, hiyo ni sawa.
operate. Mm.
Exactly, because like
Oh yeah.
Ule mwenye tu ah, ni ananijua.
akiona ni msee anaweza msell out.
Yeah.
Eh.
Hizo gang groups zao, let's say anafanya under, let's say kuna wanataka macartels wamemtuma.
Unaona, eh.
Eh.
So kuna wadosi wake na yeye ndio kanda ya moko, yeye ndio mtu wa mkono hapo hivyo.
Eh. Eh.
So alafu niinuke hivi nimuone, alafu niseme cool.
Mm.
You know tuambiwa niue ile design nyeusi atatupeana hiyo makosa.
Sasa makosa hiyo makosa sasa ni makosa ni umemuita.
Exactly.
Umemuita.
Mbona umemuita?
Ufai wewe unafaa kuwa mjanja, unafaa kuchorea.
Mimi naweza muona nijifanye.
Mimi hadi hapo unaweza niuliza jina yako sijui, sijui.
Sikia vile tunaongea ni kasi ni wezi.
I know, sisi
Bro, like nani hakuwa high school alikuwa tu na at least beshte moja anajua gani yeye ndo
We're not thieves.
yani dingo shule kila
Yeah. Lazima, lazima.
ndo upiga hizi biashara, lakini sasa unamuout aje na unajua mandazi ni wewe utakula.
Would you ever be comfortable knowing that your friend is a thief na maybe endo anatoanga form kwa squad? Would you be comfortable squandering that money with them? Unajua tu msee upora wasee, ananyonganga watu.
Unajua.
Inadepend ni ukora gani.
Eh.
Kama
Watu kula pesa za politicians kila siku.
Ah, ni sawa, hiyo hujui kitu amedu.
We know what they are doing.
Wewe nasema
like sasa
Corruption is worse than hata kutoka mtu do.
Ah, fine, fine, but there's
when it's that kama kuiba and all that's not, hata wewe mwenyewe utakuwa na hiyo
anaibianga wasee like properly tao kwa
Yeah, first of
guilt sasa.
magari, kwa mabanks, kwa mabanks.
all, exactly. You're not supposed to be in that clique in the first place.
Yeah. Pia wewe utakuwa mwizi kama
Utakuwa
Exactly, because
beshte yako.
wizi.
yeah, I mean, and then you're putting yourself in harm's way kwa sababu ile time watakuja kutafutwa.
Mnabebangwa wote.
Eh,
Alafu kuna mistake ile yenye boys amekwambia hebu nishikie tu hii. Niweke tu kwa hii bag yako kiasi.
Wow. And then you know
exactly.
You know, that reminds me in campus we used to do ile visit to the hostels kuchill na mabeshte.
you can be used. Ama naweza kuachia gari, let's say
So there's a security team kwa kila campus, I'm sure.
Yeah.
So there's these guys walikuwa wanapiga weed in the hostel. So one of my friend hiyo time tu like aliingia kwa hiyo hostel wakipiga weed. She doesn't smoke whatever. Aliingia tu. Na the guy mwenye hostel wa weed akasema wacha nifike tu hapa kiasi na ka.
Dope.
Oh my God.
Hiyo ndio wakati security waliingia. Najua walichukuliwa wote. Mwenye hostel mwenye hata ku plug hayuko,
Akuchukuliwa.
Ayuko.
hayuko.
Mnaenda nyi wote.
Wakapigwa sasa ya 1 plus sijui academic year nzima.
Oh my God. And then you can imagine nyumbani.
Like hiyo stuff ilimuuma to the extent alianza kuipiga.
What?
Sahii ni master.
Ulishikwa bure.
Ah, anaipiga.
Ulishikwa bure sana utafanya. Ni kama venye strike ikitokea shule wewe ujaribu alafu
So as long as uko tu kwa hiyo group inakuweka tu kwa in a situation ya you're part of it.
Exactly.
So tufanye kama Kardinali to avoid those people.
I think exactly.
You avoid.
I think just don't put yourself in that situation.
Yeah, ukijua tu huyu best yangu ni mwizi, we piga tu.
Na kama hujui, na kama hujui.
Eh.
We kwani utakana best ujue anafanyanga nini?
Kuna ule msee tu anakugeria, bro akwambii mali anatoa do. Siku hizi ni watu wangapi wanakuambia mali
Ah,
Sasa hiyo si
wanatoa do?
but ni ngumu sana.
best yako. Hiyo si best yako.
Ni ngumu sana.
Msee hizi kuambia mali anatoa do. Atakwambia mimi ni creative.
Zizi, si lazima kuambie
Ni ngumu sana. No.
Atakwambia mimi ni creative.
Zizi, si lazima kuambie to detail ati mi pesa yangu 10 shillings natoa hapa ni like, but unaonanga kuna kitu anafanya, anachezanga kitu huko.
Exactly. Eh.
Bro, amefungua, na ni sawa, amefungua duka ya viatu tao.
There's got to be something that you do.
Eh.
Mahali tu but ni kuficha white. But behind the scenes kumbe ni msee ana rob bank za wasee.
But kama unajua there's more to this guy yenye upendi, Si pia una
But so
Una avoid.
But to be honest,
unaona kama
But maybe shop ina sell na wewe unaona umse anauza viatu.
the one reason mbona mtu hawezi kuambia vitu zingine zenye anafanya is if they care about you and they like you that much.
Exactly.
They wouldn't tell you.
You like me that much to put me in risk? Because I have a friend, I won't
Bro, like listen,
sasa
say who.
drug dealers are having children and wives and they don't even know what they do.
the situation kama hiyo ya
Siku moja mnaambiwa Rashidi, mko like nini nini ina happen hapa?
Exactly.
You know, and you know why they're telling you?
Baba bora
Because when you have beef with other people, with your fellow black market people, they come for your family. We know Cole is your son. We take him. You know.
I mean,
And we start asking for ransom and weird things, and this child is going through torture and whatnot.
But it's hard kusema everything, because of a drug dealer, si unajua.
exactly.
Ni sawa?
Yeah.
But unangi, they put people at constant risk.
Where do you think you know what your father is doing? Kila kitu.
You don't.
I want to assume I
You don't,
Yeah.
do.
Rachel.
That's why you're assuming.
You do not.
You're assuming.
You do not.
Huwezi jua.
She just got deep.
Exactly.
Naweza amka hivi siku moja nishtuke yani Pablo Escobar.
It's true.
Mimi
But it's true.
Hey.
Because do
I can't say, hata me I can't say no everything hapa. Yeah, what my parents do, you understand?
Exactly.
But I know 100% of what my mom does.
you know, let me tell you,
That's what you think.
Hiyo ni it's a no-brainer. Put a gun here right now.
I noticed there's even a point your own parents wanakuangalianga, like there's this point wanaonanga, okay, maybe hata job yake wanaona imeshuka, our kid sahii ako like just not making money, you get?
Najua mbona you don't know?
Yeah.
Sure, sure.
But wanaona this guy bado, it's like bado ana elevate. Do you know
Uh-huh.
Ako na potential.
there's unapata kuna time hata wenyewe wanakushuku.
Eh, wanaona oh,
Yeah.
Umetoa wapi do?
msee
Umetoa wapi
Eh,
anapiga biashara gani
kazi?
huyu mzee ni biashara gani anapiga?
hizi? Eh.
Juzi ameniambia amesota, ndio unasikia ameenda Milan.
Eh.
But unajua there's nothing as painful to a
Yeye ndo you get?
Sure.
parent than hujui mtoi wako ni dingo. Sawa? Kwanza mzazi wako anaishi Ocha, wewe ulikam Nairobi na mwambie uko job. Ati oh mom naendanga na matatu or something kidogo kidogo ati oh nimenunua basi. Bro, kumbe unapora watu Nairobi.
But why would you have your parent go through that? Mbona umwambie?
You're like you don't tell them, but what tells them is anakuona kwa news huko umepostiwa.
Huwezi enda kuambia mzae wako ati unajua madhako huku nje anapreachiaga mabeshte wake.
Ni sawa?
Hii mtoto wangu ali exactly, unaona?
Na ni mama wa church. Ai, Women's Guild.
And then unafika tu home unamwambia siku moja like, "Mom, by the way, actually this is what I do for a living."
No, wacha kumwambia. Wewe una imagine ile ameona
Unaona ile pesa.
Eh, nilipiga mtu kofi.
anaongeza maji Kenyatta.
Unaona ile gari ilikushikia.
But una imagine aone kwa news, breaking news hapo. Suspects have been shot dead. Anaona picha ya Kamau, Kamau wangu.
Yeah, I mean, I would rather her see that than mimi.
You'd rather her go through that.
Yeah, than mimi kumwambia ati mimi ni mwizi.
Unajua kimwambia wewe ni mwizi anakuwa na stress daily.
Exactly.
Every day anaamka anafikiria tu, boys wangu ni mwizi.
Eh.
Anaweza kuwa ameangushwa na huko.
Imagine hapa sisi wote hakuna mzazi wa mtu afikiriagi mahali huko all the time.
True.
Yeah.
Na wewe si mwizi.
Yeah.
Imagine sasa umemwambia wewe, imagine umemwambia wewe ni mwizi sasa. Unamaliza huo mtu, you are killing us slowly.
Anakwambia niambiange good afternoon, good morning na good
Good evening.
Exactly.
night.
Unipigie simu constantly every hour.
Hey. Because at any given time mzae anafikiriaga umse anaweza kuwa akifanya nini, anything could go wrong.
Ama in the middle of the night umempigia, labda unasema nifungulieni mlango, but wako like, huyu msee anaweza kuwa wapi?
Exactly.
Umesema hivyo mkanikumbusha a certain time I used to go home really late. Nimesikia ukiitaja at some point.
Tukiwa campus.
Eh, tukiwa kampo, I used to go home like super late. And then you know where I stay ni mbali.
Alafu wanaishi huko in the ends.
Like it's 2 hour drive from CBD.
Si Nairobi hata.
Jesus Christ.
Imagine.
So like nilikuwa nafika kwa nyumba around 1 a.m., 2 a.m.
Eh.
And it's like I don't have class tomorrow.
And we're in campus.
Eh. Eh.
I have classes tomorrow at 8.
I know we're in campus. Ako na laptop kwa bag.
Eh. Then I remember one day I have my own keys.
Eh.
So I remember one day nilifika late and then nikapata kumefungwa kila mahali.
Eh.
And then I'm drunk that time. I'm feeling entitled because najua usually mi hujifungulia.
Yeah.
Ah.
Nikaruka gate because najua mahali
Eh.
Ati ukafanya nini?
narukia.
Eh.
Najua mahali narukia.
Kuna bahati hamna shotgun.
Nikaruka, nikaingia. So I know, okay, I can't say on camera, but I know where like nitajifungulia na my key.
Eh.
You get mahali imefungwa for emergency, just in case you're outside.
Eh. So this one time kumefungwa kila mahali.
This one time nilikuwa nimefungiwa nje together with my dogs.
Eh.
Niliketi tu hapo kando na my dog Spike.
Eh.
Nimetulia, I'm wondering, do I make a fuss about it? Nianze
Eh.
And you're drunk.
kuuliza watu, mbona mnanifungia mlango
Eh. Eh.
Unaanza tu kuambia umbwa back.
nje? Kwani hamnijali?
Amnijali, amnipendi.
So the next morning sasa ndio nilikuwa naambiwa story.
You slept outside?
No, I knocked, wakakuja wakafungua.
Oh. Uh-huh.
They hakuwa hata na hiyo nguvu ya kuongea hiyo usiku.
Eh.
So nikangojea watu the next day asubuhi. So they were like, that time was young, I was naive. So they were like, we've started locking sasa. Juu siku moja utakuja tu kwa nyumba na mwizi na muingie.
Mtakuja kama mmefuatana.
Yeah.
Kwanza ni hata kufikisha.
Mtakuja tu eh.
Hey bro, tumefika.
Yeah.
Fungua.
Kuna kwenyu?
Oh, lala. Yeah.
Uamke upate kulisafishwa kila kitu. Hadi gari zilitolewa ukaachiwa hapo gate hivi. So, but I understood them.
Exactly.
A parent's point of view, I understood them.
You understood where they were coming from.
Kuna, yeah. So that kuna hiyo time as a young student, you think you know everything, but a parent anafaa, hiyo ndo time anafaa kukukimbiza.
Hauna content.
Sure.
Anakuguide pia.
But don't you, me I normally feel like for men you just give them the freedom. Unamtupa huko kwa jungle, wacha kutana na hizo lions zimgonge gonge zimfanye nini.
But I think ni kila mtu.
No, ladies,
Hata mademu anafaa kupatiwa freedom tu.
Zizi, ladies are when a lady is young anakuanga so naive.
Anafaa kuwa na latitude to a certain extent.
So naive.
Really?
Yeah, so naive. I feel like wanaume it's easier to grow hata ukiwa mdogo, like you grow up faster. Vitu zinakuchapa chapa tu hivi usha, you understand? Because these people, emotion ndio inaanzanga before logic. You understand?
But depends na mtoi ameraiziwa aje. Like uki grow up, mzazi wako akikuoneshanga anaweza kutrust that you can make the right decisions kutoka ukiwa mtoi.
Yeah.
Hata when you get to your teenage years, yeah, exactly.
You don't want to disappoint them.
They're not so worried about you in the sense that they need to be overprotective.
Hawa hormones zao siamini.
They let you become your own person
But you know,
Well,
as they guide you.
unajua, no, but then I support him. Your story, a lady anafaa like me,
Angalia.
Wasichana wamefanyia watu nini?
I can say from,
Si ati wametufanyia, because you've grown up, najua I've been a man for 20 plus years.
I do like
Eh, sorry.
And hey, inakanikani, hey,
Ati? Hey, hey, hey.
unaamua kuswitch gender ni Sikia, ametuambia he's been a man for the sasa unaamua kuchange nini?
Alizaliwa tu Abila man so alizaliwa dem. When are you changing
Ah,
Ukiamua kuchange
back?
si.
tuambie.
When are you changing back?
Wewe, I've been a man for 20 plus years. Now obviously umekuwa na friends who are ladies. Na umekutana na the smartest na the smartest na hao wengine. Umekutana na also mature ladies, yeah?
Yeah.
Even in workplace, bosses, whatever.
Uh-huh.
And it's true, ladies is emotion before logic. You understand? And nimekuja kuelewa why in the past women were not put in leadership.
I think I'm getting your point, but still mi nasema it all comes down to, does your parent have confidence in you that you can make the right decisions?
Me, I believe even with that.
but you know, you're the one.
Let me ask this lady a very simple question. Rachel, ulianza kutoka nje na unafika home late saa ngapi? We met when you were in high school, si ndio?
Uh-huh.
Nilikuwa nakuzindikisha ukiwa Village Market kutoka saa ngapi?
Sasa mbona unataka kuambia watu si reason?
Ah, see.
Cut.
No, like ukiwa Village Market nilikuwa nakuzindikisha kutoka saa ngapi?
No, yeah. Yeah, but I tell my parents constantly niko mahali fulani fulani.
But why did they allow you to be out there like that? Because they trusted you.
Yeah, they had confidence in me.
Village market, yeah. Village market ndio
No, but una imagine, no, sikia, ude mnafikiri alikuwa anatoka huko saa ngapi?
Sangapi?
1 a.m.
Sometimes mimi mwenyewe I'm worried for her.
But
Na mimi ndo I'm worried for her na mimi ndo boy.
But as Rachel, why have you not moved out till date? Why are you not staying solo?
Why do you want me to stay solo?
Ah, she's not even confident enough to stay solo in
Why do you want me to stay solo? No, no.
Eh.
terms of what.
But why am I staying solo?
I don't know. I'm just asking right now.
Cause let me tell you, the most reasons, no, the most reasons people would move out, nah, the most reasons people would move out.
Azizi, yes.
For guys, I understand, guys are like, "I want to be my own man." Shoot, you go out there into the world. A lady will be like, maybe the place is far from where she's working, so she has to move.
No, wait, I didn't even you didn't even answer the question the way I asked it. Like, what was it about you and your parents that they'd
Which is?
To allow you to stay.
allow exactly?
Because we have that bond and constant communication.
No, it's not the bond. It's the
Hey, so you are
The
respect.
speaking for me.
confidence, no, and the confidence you can take care.
No, it's the respect they had for you. Like exactly, and they had confidence that walikuwa wanajua like you're not out there doing stupid stuff.
Yeah.
They put you in God's hands. Akitoka
Exactly.
Ah,
mchunge.
I don't think I hiyo
True.
si mambo na God's eyes.
ni uongo.
Niko
Ni
Hiyo ni uongo.
walai, walai.
ile tu, ni ile they trust you and believe in you.
No, exactly. They trusted you to make the right decisions hata ukiwa huko nje.
Yeah.
Okay, yeah.
Because they knew you're a teenager.
But they also guide you. They guide you in ways that they're sure nimekufikisha hadi hapo.
See, that's where the
So
Exactly.
confidence comes.
you can, yeah.
That's where the confidence is coming in. Kwa sababu wanajua like we didn't raise a stupid girl, unaona?
Na bado unaenda una fail tu. Na bado unaenda una fail, unafanya madhambi,
Failure, failure,
Exactly.
unafanya mavitu zako.
failure.
And actually, around that time, I didn't see you drink, and you were always drinking.
Yeah.
And you were always around us drinking.
Oh.
And I didn't see her drink. Like, can you imagine?
Can you clap for me, guys?
Jesus? Like, that's been like 15 years ago or something, sindio?
Clap ile ya parliament.
Yeah.
And she never even asked me for a drink for one time.
So you see a lady like that, you see,
Alikuwa anaonanga nyinyi bad influence.
Eh, alikuwa anaona sisi ni wenda
Anashangaa,
Ah,
wazimu.
eh.
no,
Basi sasa unajua we
A lady like that, the
One minute.
si tulikuwa wazee already like.
parents won't be so stressed.
Na Nyetiana alikuwa anajua if I show up drunk at home,
What picture is that?
naambiwa tu mali umetoka.
And then you know you're a firstborn for me.
Yeah.
So brothers wako watakuangalia sasa huyu, you know, you won't get respect from these people still. So you guys tell us what you think about all this.
Yeah.
You leave a comment down there because a lot has been said, and you tell us what you think. How do you build those bonds with your parents? And is Nairobi working for you? Ama pia umefikiria kurudi Ocha?
Nairobi is not a working.
Yeah, you guys check us out on our socials, on Instagram, on X, on Facebook, on TikTok, and YouTube, of course.